Ningetamani baba wa kiroho wa Matha ungeongea, ongea kwa niaba ya huyu mtoto, umalize mambo, kwa sababu utayamaliza. Kama ana makosa, kuna mara anatakiwa achukue hatua, atasikia, lakini pia utatuliza hisia mbalimbali. Lakini kama ana, ndo wale wanasema kunguru wasiofugika, waimbaji kwa sehemu kubwa ni kunguru wasiofugika. Basi kwenye eneo kama hili ndipo anaweza akajua maana ya kuwa na baba. Nikisema baba wa kiroho sisemi mchungaji. Mtu anayekutangulia mbele kwa ufahamu wa juu kuliko wewe, na wewe unamrespect, umempa nafasi hiyo, umempa heshima hiyo. Nisikilizeni watu wa Mungu, kiroho ni level ya juu. Ukisikia nimewapa vya rohoni, nimewapa vya level ya juu ya mwanadamu kufikiri, vyenye faida ya juu kuliko mlivyopata kwenye shule zingine. Kwa hiyo kiroho usije ukachukua kiroho ni maandiko. Kiroho ni tumbo kubwa la mhubiri. Kiroho ni suti ya mhubiri. Kiroho ni kuitwa mchungaji. Mimi alimada mmeshika Biblia hapa. Mimi nahubiria vya kiroho. Sio hiki sio kiroho. Swala ni kwamba uliposikia haya yalikufanya nini wewe, alafu matokeo ya kile ambacho yalikufanya wewe, hicho ndio kiroho. Yakiwa yanamshawishi mtu kuacha elimu yake, kuacha utajiri wake, kuacha vile alivyoviona vya maana, afuate hicho unachoongea, kwa sababu anaiona dhahabu, anaiona lulu inayopita fedha zake na utajiri wake katika hayo unayoongea. Hicho ndio kiroho. Kwa tukisema baba wa kiroho, hatusemi baba msoma maandiko, wala hatusemi baba mkusanya sadaka. Tunaongelea baba mwenye uelewa unaoleta ufumbuzi wa juu sana kwenye maisha yako kuliko uelewa mwingine wowote unaoambiwa na yoyote.
Nimlete kwenu mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta wa Jehova, Matha Mwaipaja. Piga vigelegele. Nilipokuwa nimekaa pale, hili ndio neno nilikuwa nasikia moyoni. Nikwambia, nasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote kama roho yako ifanikiwavyo. Umesema? Piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Suseme amen. Suseme amina nzuri. Yesu anatupenda, sema amen. Mungu wetu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Sema amen. Tunaelewana? Kwa nini Mungu anataka tumjue sana? Anajua ukimjua mwanadamu, kesho mwanadamu amejaa maumivu. Sema amina nzuri. Sema amina nzuri. Nawapenda sana. Namshukuru sana mtumishi wa Mungu. Kwenye maisha yangu amenisurprise. Sema amina nzuri. Pilato alisema, alijaribu sana kutetea Yesu Kristo ili wasimtende mabaya, lakini wakapiga kelele na asulubiwe. Akasema, mnataka nini kati ya Yesu na Baraba? Kwa sababu wanadamu si Mungu, si ndio? Wakasema tunamtaka Baraba, Yesu asulubiwe. Mtumishi wa Mungu hapa ametupiwa maneno mengi sana kwa sababu tu alionyesha kunilinda. Sema amina nzuri. Niko hapa kwa sababu nimeelewa. Sio mwongeaji sana mimi, lakini nimeelewa.
Ya. Simpigie Yesu makofi mazuri.
Ningetamani baba wa kiroho wa Matha ungeongea. Ongea kwa niaba ya huyu mtoto, umalize mambo, kwa sababu utayamaliza. Kama ana makosa, kuna mara anatakiwa achukue hatua, atasikia, lakini pia utatuliza hisia mbalimbali.